Umaskini mmefichwa kwenye vitu vinaitwa vikundi, kwa sababu hawana mifumo mizuri ya kifedha ya kumfanya kila binadamu mwenye akili ya kufanya kazi apate mkopo benki. Kikoba, vikundi, vikundi. Mheshimiwa, usiseme vikoba. Kwa nini? Mimi kwa kupitia vikoba nimejenga nyumba. Dabu ni nyumba. Dabu. Yaani tumekuwa masikini mpaka akili zetu zimekuwa na ufukara vibaya. Akimaliza form 4 boda boda, wa kike mama ntilie. Juzi wamekuja kunipokea boda boda wengi sana kutoka Arusha, zaidi ya 2000. Yalikuwa ni mapokezi, wazungu wanasema amazing, mpaka mama aliyaona, ikabidi waige na wenyewe juzi eti waige mapokezi makubwa. Wakati tunaenda mjini, barabara ilifunga masaa 3, moyo wangu ukawa unahuzunika, nasema mbona watu wameongezeka wengi kwa madereva pikipiki? Hiyo ni alama ya umaskini kuongezeka, sio mafanikio. Nchi hii ingekuwa na viwanda, ingekuwa na mashamba makubwa, vijana wote wangekuwa wameajiriwa kwenye mashamba, kwenye viwanda, wanalipwa mishahara, wanalipwa pensheni, hela ya likizo, na watoto wao wangeweza Sasa nyewe mnataka tuseme hivi, boda boda ni kazi ya maana sana, tutakapochaguliwa tutarasimisha. Boda boda sio kazi ya maana, ni kazi ya ni kazi inatesa, ni kazi inaua, ni kazi na tutakapoingia madarakani tutafanya mbinu kubadilisha maisha yenu za maana kama Ridhiwani Kikwete. Ya maana mwambie girlfriend wako aje afanye. Mnadanganywa na mkidanganywa mnapigwa makofi. CCM watakuja hapa, watawapa 5,000 5, 5 5, 10,000, mnaweka bendera yao. Huu maskini tunaweza tukauondoa kesho. Tatizo sio chama hiki na viongozi wake, tatizo kubwa ni nyie, mmeshindwa kujua nguvu mlionayo. Mheshimiwa, najua mimi sina. Mheshimiwa, ningekuwa jasiri kama wewe. Nani amekuambia mimi jasiri? Mimi sio jasiri, mimi ni muoga, ila mimi nimechagua kupuuza hofu. Mimi na mke na watoto, mimi na mke na watoto, tena mke wangu mimi mdogo mdogo, wakinua kesho tu, kesho kutwa nang'ata mtu, nakwambia mdogo mdogo bado. Sio kwamba sisi hatuna hofu, tuna hofu. Ndio maana hata nilipoambiwa na uawa, malaika wa Bwana akanipa njia za kuchomoka, lakini tuna ignore fear. Panda, angalia watoto, imagine baba yao ndio boda boda, mama yao ni wanasoma shule ya kata. Fumba macho na huruma. Angalia miaka 20 inayokuja, baba yake wakati huo anauma kifua kwa kibong'oto. Huyu mtoto kazi yake naye itakuwa ni bodaboda. Maisha yao yatakuwaje? Hawajui wala huwezi kutafakari tunasema nini. Nyie wazazi mna akili, mmezeekea hapo upeki hapa, mmezeekea hapo kijiji hapa. One day yes, 31, one day yes, 36 birthday, one day yes, 40, marehemu, marehemu. Uongo, uongo. Angalia hao vijana hao, hawajui tunaongea nini, bado ni wadogo. Nionyeshe mtoto wa waziri ama mbunge angetaka watoto wao waishi mahali ambako maji ndoo ni 1400, baba yake dereva bodaboda, alafu mnatuletea upuuzi na mbwembwe eti Mheshimiwa Lema amesema kazi ya bodaboda ni umaskini, umaskini ni laana. Narudia, narudia, man, narudia, kazi ya bodaboda ni umaskini na umaskini ni laana. Full stop. Mheshimiwa, unajua ukisema hivyo, alafu bodaboda wenyewe sio maboya, wanaelewa kiporini.
Mzika hawa ni bampa tu bampa, bampa tu bampa mpaka kieleweke. Na nawaambia tukijenga mshikamano wa ujasiri, shukeni wanangu, tukijenga mshikamano wa ujasiri, hawa watu laini kuliko maini, laini, hawana mtu tena nyuma yao. Leo hapa gunia la mahindi shilingi ngapi? Laki na arobaini na ngapi? Laki na 50. Ugali ndio chakula cha maskini. Ugali. Maharage kilo shilingi ngapi? Elfu ngapi? 4,000. Kutakuwa na mkesha maalum wa maombezi dhidi ya pepo la umaskini siku ya Ijumaa, maombi ya kufungwa. Nabii GeorDavie kuwepo katika mkesha huo kukemea umaskini ili upate muujiza. Tuma 20,000 ufungue milango yako. Tapeli nyinyi. Tapeli hawa. Mtu ana unga alafu unamwomba 20,000 afungue mlango wa muujiza. Biblia inasema lolote muombalo mkisali mkiamini ya kuwa mmelipokea nao litakuwa lenu. Kwa nini tutoe hela menu? Njooni mpande mbegu katika kanisa la mtu. Alafu sikiliza, mnaenda kanisani katika jina la Yesu Kristo. Rika shenda rababarikosaka. Tunakwenda kinyume na pepo la umaskini. Umaskini ukashindwe, ukashindwe. Ninatakasa, nafungua baraka. Sikiliza wewe, Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Piga mzigo, acha mbwembwe. Ama msome maandiko nyinyi. Mheshimiwa, usimseme Nabii GeorDavie kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Yule ni kiongozi wa kanisa. Mtumishi wa Mungu utamjua kwa matendo yake. Mtumishi wa Mungu sio suti. Kemea CCM, mnakemea kitu ambacho hakipo. Shindwa, umaskini shindwa. Sikiliza, unapoteza muda. Mungu anashangaa. Mungu anamuuliza Yesu, bwana vipi? Washikaji vipi pale Mererani? Wanakemea umaskini. Wanakemeaje? Mimi mbona nishamaliza nao? Alafu Petro anasema, Baba, si ulishasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa? People. Alafu anasimama pale mbele. Hawa manabii wa uongo mimi naanza nao. Na upako ukipanda na kuwa mwinjilisti. Uongo. Hakuna kitu kimepumbaza watu kama watu kutokusoma maandiko na kujua imani. Watu wanatapeliwa kupitia maandiko. Wanawake hasa. Nasubiria muujiza waaminio, haijaandikwa utasubiria, unapigwa. Huyu mtu anaitwa GeorDavie. Huyu naye sana huyu. Sababu nimemwona anajipendekeza pendekeza sana huko na masijeni. Naye sana. Huyu ni miongoni mwa chawa. Nimemwona kwenye kundi la chawa. Huyu eti mwanamke alichora tatuu mgongoni kwake, mwanamke mke wa mtu. Mume wake akamwambia, mume wa mtu anamwambia kafuta hiyo tatuu. Mwanamke anakuja kanisani kwa mtu anayejiita mtumishi wa Mungu, anamvua nguo, mgongo unakuwa wazi madhabahuni, alafu waumini wanashangilia, Mungu wangu. Alafu anasema mimi ameniambia nifute, nimekataa kufuta, nimesema. Anavunja ndoa ya mtu. Huyu nitamchapa hadharani. Na haya, kuna vitu viwili hapa. Kuna kitu kinaitwa imani feki na beti, kubeti. Kubeti. Mpo hapa, mpo na hapa, mpo hapa. Hapa kubeti. Yaani tumekuwa maskini na akili zetu zinaendelea kuwa maskini. Tatizo la maisha yako limejengwa katika sera na utaratibu wa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Dubai ni jangwa, Abu Dhabi ni jangwa. Abu Dhabi sasa hivi wanalima ngano.
Nisikilize, Abu Dhabi ni jangwa. Abu Dhabi wanalima ngano. Canada miezi mitatu, ukisikia winter imeanza, ukikaa nje nusu saa unakufa. Ni baridi kubwa kuliko ya kwenye freezer. Hapa mlima Kilimanjaro ikiwa baridi kali ni -2, kule inakwenda -36, -40. Wajanja wale watu wamejenga nchi yao, wamejenga maendeleo ya nchi yao. Kila mtu ana gari, karibu kila mtu ana nyumba. Nyumba nzuri ni sehemu ya haki za binadamu za wananchi wao. Hawana almasi, hawana dhahabu, hawana milima ya Kilimanjaro, hawana tanzanite, hawana mbuga za wanyama. Hapa tuna kila kitu isipokuwa tumebarikiwa ujinga. Hapa ni Mererani jamani. Hapa ukikutana na mzungu yoyote ukamwambia nimetoka Tanzania, atakwambia oh, you have a gemstone called Tanzanite. It's a beautiful one. Mwambie yes. Hapa wengine wanasema oh, Lema mshikaji wangu kitambo, akishuka hapo nitamvizia nimpige nyundo, hutaniona. Tatoka mkuu kwa sababu nimeshawasomea ramani. Hutaniona. Na dereva unakaa standby. Nimeshaona mimi hapa. Sasa wasalamu wewe hurumia wale watoto basi. Hurumia wale watoto. Mimi nilimwambia mke wangu jana ama juzi, jana nilikuwa naongea na kwenye gari nilikuwa naongea na mtu mmoja. Jana na nilikuwa
Nimeona nao airport na baadaye Arusha mjini kwenye chakula ambacho sikukaa hata dakika 10. Nikamwambia hivi kazi itaishia kwangu tu ama na mtoto wangu atakuja kufanya hii kazi? Nitapambana mtoto wangu asije kupita maisha nipitia mimi.
Tusipowajibika sasa, hao watoto watakuja kuteseka kama nyie. Kama kuna sababu ya kufa, kufa kwa ajili ya generation yako sasa. Ndugu zangu, Canada, mimi singerudi hapa. Yaani ningekuwa binafsi, sirudi. Sirudi. Alafu niko vizuri, niko vizuri town, niko vizuri Bushi na niko vizuri Canada. Ningepotezea. Piga linen, chana punk, English nyingi. Yeah. Angalia hawa kina Msigwa. Mzee Lwaitama njoo mzee wangu. Ona huyu mzee. Muone huyu mzee amekuja kunipokea tarehe 1. Huyu mzee ni profesa. Huyu mzee ni profesa. Amekuja kunipokea tarehe 1. Anitaga mwanangu. Sikumuomba. Twa naongea na Twa Mwaipaya ananiambia tuko tunatafuta gari la magazeti. Gari la magazeti. Tuje kukupa company Mheshimiwa Lema. Profesa mzee wa zaidi ya miaka 65 70. 71. Wewe ni kijana. Amekuja hapa ameongea vizuri sana. Anakaa kwenye mkutano kesho mpaka na kesho kutwa. Anasema ndo nirudi Dar es Salaam. Huyu alikamatwa na mapinduzi, utafikiri umekanyaga moto. Shindwa. Kila mtu toa. Ukawa na hasira mahali ulipopumzika mzee wangu. Inchi. Nakwambia hichi huu mkutano huu umefanyika kwa kumwambia mwenyekiti wa mkoa Landei na viongozi wa halmashauri wa Simanjiro. Kuna issue ya madini ya Tanzanite na mimi nimeongea Arusha nilipofika tu. Nikaongea Arusha na nilimwambia waziri mkuu na nimemwambia waziri Doto, nimemwambia rudisheni biashara ya madini iwe popote Tanzania, muongeze thamani na mahitaji ya madini. Acheni ushamba. Kama ni Sendeka amewashauri, Sendeka ni mshamba, arudi akafuge ng'ombe akae na wajukuu.
Tumeamua nini?
Johannesburg, alafu Arusha mjini vijana hawawezi kuuza madini, washamba nyinyi. Wanaua Biashara ya madini wenyewe, Rais alipata hapa jiwe la kilo 15, kilo 9 na kilo 6 wakati huo sijaondoka. Na matangazo na mbwembwe nyingi. Mimi nikawapigia simu nikaambia hilo jiwe msitangaze ni bilioni 15, mnaua biashara. Wakaniambia tutangaze ngapi? Nikamwambia tangazeni dola milioni 200 tutapata mteja. Nikasema hamtapata mteja, lakini mtakuwa mmeleta kelele kubwa ya thamani ya Tanzanite, mtapandisha Tanzanite ndogo ndogo automatically.
Dar es Salaam, Waziri wa Madini Doto Biteko amemtangaza bilionea Laizer kupata jiwe la bilioni
Bilioni 15, dola milioni 6 ni hereni, dola milioni 6. Sasa kama mtu anajiuliza kama jiwe kilo 15 linauzwa kwa dola milioni 6, nikivaa karati 5 maana yake nimevaa uchafu, ushamba wa kutokujua biashara. Nikamwambia nipeni mimi niwaoneshe dili. Nikamwambia tangazeni hili jiwe, pemeni jiwe hili, serikali italinunua kwa dola milioni 100. Unalifanya linakuwa souvenir, alafu mnaingia chumbani mnamwambia Laizer, hela tunaokulipa ni hii hapa bilioni 20, funga mdomo. Alafu mnaita chakula cha jioni na mabalozi wote Ikulu waje waangalie jiwe la milioni 200. CNN wangerudi hawana akili. Uongo, uongo. Sasa thamani ya Tanzanite wakakaa wakafikiria,
kuanzia sasa. Tumesema kabisa tutadhibiti madini ya Tanzanite, tunatengeneza ukuta.
umetengeneza ukuta. Ukuta huzuii rushwa. Mazingira mazuri ya kodi na biashara yanazuia rushwa, sio ukuta. Ukuta huzuii rushwa. Wametengeneza ukuta kwa mbwembwe, leta na wanajeshi, leta na nini, amishia hapa, waulize wanapata shilingi ngapi, waulize. Utasikia madini ya Tanzania yanaibiwa sana. Wewe mzee hujui, migodi haitoi kila siku kama ng'ombe wa maziwa. Mgodi unaweza kukaa miaka 5 hujatoa madini. Tulia wewe, acha wenge. Uongo. Watu ambao hawajui Tanzanite eti wanajua ukizama, ukipanda, umekuja na nini? Nikawasikia.
Tumeamua kuweka vifaa vya kisasa kwa sababu kuna siku inapita madini hatupati.
Yaani unafikiri madini ni maziwa. Kumbe unaweza ukapiga moto miaka 2, miaka 3. Unakuta manta, unajua ndo unatoboa maji, unarudi unasoma ramani upya, unaanza juu miaka 2, miaka 3 mpaka Kristo anaamua kuchukua mwenyewe. Mererani, Mererani, Mererani. Hapa tulikuwa na mbunge
Akaamua kuwa sio riski. Lande njoo kamanda wangu. Lande njoo.
Wamasai mlioko hapa, Wamasai mlioko hapa,
Wamasai
Ngoro anapata shida. Tatizo la ndugu zako.
ni misimamo. Misimamo.
Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani sana kuoa msichana wa Kimasai. Sasa mama yangu alikuwa ananiambia Wamasai wao wanaua simba. Nimekuja huku, nimekuja kukuta eti Masai anaogopa mpaka balozi wa CCM. Eti mjanja wenu Sendeka. Yaani nyie Mererani mjanja wenu Sendeka. Tatizo kubwa la Wamasai, nawaambia ukweli. Mimi nimesema hivi. Sasa hivi nitasema ukweli kama alivyokuwa anasema Yesu. Wanasema we nani? Na mimi nawaambia kwani nyinyi mnasema mimi nani? Tatizo ndugu zangu, Wamasai wanateseka Ngorongoro. Wananyang'anywa mashamba. Serikali ikaja ikawapa nyama wengine pale Arusha, wakaita press conference.
Sisi
Nikachanga hela, niwachukua helikopta, nikamzungusha jimbo Kufanyia hivyo na wewe. Ila wewe ukigeuka, na mimi wananiita nabii, hawatanii. Ukigeuka tu safari. Nakwambia safari. Peoples, nini kimetokea? James juzi juzi wakati wanachagua bunge Afrika Mashariki, watu wa usalama wakashauri, wakasema tumewaonea sana Wamasai Ngorongoro, tutafute ndugu yao tuwapoze. James amepewa ubunge wa Afrika Mashariki kwa damu ya ndugu zake Ngorongoro. Vijana wote wa Kimasai Ngorongoro walio na degree, walio na masters, wana sheria, waoga kupigana ndugu zao. Hapa nyewe mna hali mbaya. Aje Sendeka kesho hapa akaita maziwa mbuzi, nyie mtafikiria mkutusikia tunaongea nini? Sio kitu cha naongea uongo jamani. Jirekebisheni, na nyie ni watu majasiri. Mtu asiwaambie yani serikali hii imewaandamana, inawatumia kama vivutio. Ukienda Tanzania utaona tembo, pundamilia, twiga na Masai, na mnaona hiyo kashfa ni ya maana. Akija rais kutoka nje wanawapeleka kia pale.
What is that? Oh, that's beautiful. Oh, that's Masai people is indigenous. Oh.
Mnapewa vigumi 10, biashara imekwisha. Mnatumika kama vivutio. Hao hapa wapiganaji, unamwona na mori, msaidieni, saidieni hao ndugu zenu, saidieni hao ndugu zenu. Mnaona muda umekaribia kuisha. Ndugu zangu, Simanjiro, tutarudi tena. Mimi nimekuja kufanya kazi moja tu, kupulizia chawa sumu. Sina kazi nyingine. Ah, jamaa mimi nawatamani, walinipitisha boda na begi moja mimi. Wamenipitisha boda na begi moja, nakimbia naacha wazazi. Hawa na hasira nao. Asanteni sana. Asalamu alaykum, Bwana asifiwe sana.